Ndege iliyombeba Rais Paul Kagame inawasili hapa uwanjani hivi sasa, na baraka kubwa iliyoje, wakati ndege hii inafika ndipo mvua pia inaanza kunyesha katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam. Nilikuwa naendelea kukujuza wakati ndege hii ikishika ardhi ya Tanzania pole pole, kuna mambo tunayotarajiwa kwamba yatafikiwa na viongozi hawa wawili. Kuna masuala ya kimkakati yatakayozungumzwa ikiwemo biashara na uwekezaji, nishati na uchukuzi, elimu na utamaduni. Lakini pia kufanyika kwa ziara hii, itoshe tu kusema kwamba ni ishara nzuri ya kuendelea kuimarika kwa uhusiano wa kidugu baina ya mataifa haya mawili. Tukisema masuala ya utamaduni na elimu, kila upande umeendelea kwa nafasi yake. Teknolojia pia tunafahamu wengi wamekuwa wakishuhudia na kusema Rwanda sasa hivi inaweza kutajwa pia kama miongoni mwa hubs ama vitovu vya teknolojia ya habari na mawasiliano barani Afrika. Kwa hiyo haya yatagawanwa. Tukumbuke pia ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan aliyoifanya nchini Rwanda mwezi Agosti mwaka 2022 inatosha tu kutuonesha kwamba ilikuwa ni mafanikio makubwa ya kiushirikiano baina ya mataifa haya. Na Rais Paul Kagame anapofika hapa nchini Tanzania kwa siku ya leo, itakuwa ni ziara yake ya kwanza tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani ilipofika mwaka wa 2021 mwezi Machi. Kwa hiyo Rais Kagame anakuja kuzungumza na Rais Samia Suluhu Hassan ikiwa ni mara yake ya kwanza tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani. Mazungumzo yao kama nilivyogusia hapo awali, tunatarajia kwamba yatakuwa ni yenye tija kubwa baina ya pande hizi mbili. Rais Samia Suluhu Hassan alipofanya ziara yake nchini Rwanda ya siku mbili, tulishuhudia pia mengi yaliyojitokeza, akitembelea baadhi ya maeneo yakiwemo yale ambayo yanatoa chachu ya kutoa ushirikiano na kujifunza zaidi, akitembelea kiwanda kinachotengeneza simu cha Mara Phones kule nchini Rwanda. Kiwanda kile kinatengeneza zile tunafahamu kama rununu janja ama simu janja, smartphones kule nchini Rwanda. Wao kidogo hiyo hatua wamekwisha fika huko, lakini pia kuna kiwanda cha Ujerumani cha magari cha Volkswagen ambacho kinaunda magari kule nchini Rwanda. Rais alikitembelea, Rais Samia Suluhu Hassan, miongoni mwa mambo mengi ambayo yalijiri katika ziara ile. Kwa hiyo Rais Paul Kagame ambaye amekuwa akifika hapa nchini mara kwa mara katika awamu zilizopita tangu aingie madarakani mwaka 1994 wakati vikosi vya RPF vilipo chukua udhibiti wa mji wa Kigali na maeneo mengine baada ya machafuko yaliyojiri kule nchini Rwanda mwaka 1994 mwezi Julai. Nchi hii ya Rwanda imekuwa kiigizo chema na imetulia mpaka sasa. Tunaweza kusema na kutaja tu kwamba inapigiwa mfano Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote kwa ujumla. Kigali ama wao wakiita kwa Kinyarwanda Kigali, imekuwa mfano ambao kwa namna ya pekee watu wengi wamekuwa wakijivunia kwamba walau iko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na iko Afrika kutoka kwenye machafuko yaliyokuwa yananyoshewa vidole mpaka tukafahamu mauaji ya kimbari ya nchini Rwanda mwaka 1994 mpaka taifa ambalo sasa hivi limesimama uzuri likiwa ni lenye kupendana, maendeleo, mshikamano, utamaduni wa kutukuka. Yote hayo tunaendelea kujifunza pamoja sisi ndugu tulio katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mlango wa ndege unafunguliwa tayari. Rais Paul Kagame na ujumbe wake wamekwisha kutua katika ardhi ya Tanzania. Tuwasubiri tu washuke katika ndege hiyo na kupokelewa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam. Ushirikiano huu si tu wa yale mambo tuliyoyataja, tunafahamu pia biashara baina ya mataifa haya mawili umekuwa ni mkubwa sana. Rwanda siyo taifa kubwa sana kijiografia, na kwa ukubwa wake wa kilomita za mraba 26,000, zaidi ya 26,000, unaweza walao kuilinganisha na ukubwa wa mkoa kama wa Rukwa ambao yenyewe ina kilomita za mraba 27,000, lakini maendeleo yaliyofikiwa ni wazi, kuna vitu ambavyo tunaendelea kujifunza. Ajapo mmoja wakiungana wawili, basi wakisemezana kwa pamoja, tunaamini mambo yanaweza kwenda vizuri mbele. Waswahili wanaamini kwamba jifya moja halinji kichungu, yakikaa majifya matatu tumekuwa tukipika hivyo. Chungu ama sufuria ya ugali pale nyumbani, haiwezi kustahimili hata kama yawe majiko yetu ya kisasa tunayotumia hivi leo, lazima hata majiko yenyewe yana yale majifu matatu. Kwa hiyo wanapokwenda kukutana viongozi hawa na kuzungumza na kubadilishana mawazo, wakichanga karata zao pamoja za maendeleo, ndiyo nafuu ya maendeleo yetu. Rais Paul Kagame ado ado aste aste anashuka kwenye ndege na anapokelewa na waziri wa mashauri ya kigeni ya Tanzania, Dr. Stergomena Lawrence Tax anapokea maua pale, ishara ya kukaribishwa katika ardhi ya mama Tanzania, tayari kwenda kuanza zoezi ambalo limemleta katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Gwaride nalo litakuwa tayari kumpokea Rais Paul Kagame. Tabasamu lililoshona uso wake ni ishara kwamba amefika katika sehemu yake nyingine, nyumba ya pili Tanzania. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye ni miongoni mwa viongozi ambao wamejitokeza katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere kumpokea Rais Paul Kagame. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mwenyeji hapa Amos Makalla, lakini pia na waziri wa viwanda na uwekezaji naye yupo katika eneo hili kumpokea mgeni wetu wa leo. Kama nilivyokujuza, baada ya hapo uwanjani itakuwa ni Ikulu ya Dar es Salaam ambako kutakuwa na mazungumzo baina yake na mwenyeji wake Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaendelea kusalimia wenyeji lakini pia na wageni ikiwemo ubalozi wa Rwanda hapa nchini Tanzania. Anaongozwa na kutakuwa na shughuli pasi na shaka ya kukagua gwaride katika ziara hii ya kikazi ya siku mbili. Kwa ukakamavu kabisa, askari wale wanaonyesha kwamba tuko vizuri na karibu sana mgeni katika ardhi ya Tanzania. Taratibu kabisa akiongozana na Waziri Dr. Tax. Kama nilivyokujuza awali, ushirikiano baina ya Rwanda na Tanzania ni wa siku nyingi tangu Rwanda ilipopata uhuru wake mwaka 1962 na Tanzania ikipata uhuru wake mwaka 1961 na mpaka sasa. Tusikilize walau ngoma, anatazama ngoma hapa, mdundo wa ngoma kama ilivyo utamaduni wetu. Mashirikiano yetu ni ya kitamaduni. Rwanda wana utamaduni wao mzuri pia, ikiwemo mavazi na ngoma zao, na Tanzania pia ni matajiri wa utamaduni. Ameshavikagua vikundi vya ngoma, ameshakutazama, ameshakaribishwa na sasa Rais Paul Kagame anatangulizwa na mwenyeji wake hapa uwanjani sasa, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Lawrence Tax. Baada ya muda wakitoka hapo watarejea sasa kuelekea katika Ikulu ya Dar es Salaam. Ushirikiano wa Tanzania na Rwanda kama tulivyokutajia, sasa hivi tunajikita zaidi katika ushirikiano wa diplomasia ya uchumi. Zamani ilikuwa tu ni mashirikiano ya moja kwa moja ya kidugu ya kisiasa, lakini sasa mwendo na dunia ya kisasa inahitaji ushirikiano wa kidiplomasia ya uchumi. Na kwa mujibu wa Comtrade inayojihusisha zaidi na takwimu za kibiashara baina ya mataifa na mataifa, Tanzania iliweza kufanya biashara na Rwanda ikipeleka ama ikiuza nchini Rwanda kiasi ya dola milioni 523 kufikia mwaka 2021 na kuifanya Rwanda kuwa miongoni mwa wabia wakubwa saba, akishika nambari saba, mbia wa saba kwa Tanzania katika masuala ya biashara, ukitanguliza China, India, Falme za Kiarabu, Umoja wa Falme za Kiarabu, lakini pia Saudi Arabia, Afrika Kusini na Kenya. Katika mwaka huo wa 2021 pia Rwanda yenyewe iliuza nchini Tanzania kiasi cha dola milioni 295 za Kimarekani na kuifanya Tanzania kuwa nchi ya sita, mbia mkubwa wa kibiashara wa sita nchini Rwanda, baada ya Uchina, Falme za Kiarabu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kenya na India. Kwa hiyo utaona Tanzania akiwa wa saba kwa uuzaji nchini Rwanda kwa bidhaa za nje, lakini pia Rwanda mwenyewe akishika nambari 7 kwa uuzaji nchini Tanzania na Tanzania akishika nambari 6 kwa uuzaji nchini Rwanda. Na haya yote yanahusisha mambo mengi. Bidhaa kubwa zilizouzwa Rwanda kuja nchini Tanzania ilikuwa ni bidhaa zinazohusiana na madini. Watu wa madini wanafahamu sana hata Kiswahili cha madini haya, na madini hayo ni pamoja na niobium, tantalum, vanadium na zirconium. Lakini pia kuna bidhaa nyingine, kuna petroli, mafuta ya petroli ambayo tayari imekwisha safishwa, ilikuwa inashika asilimia 16 ya mauzo yote kwa Rwanda nchini Tanzania. Tukirejea na baadhi ya takwimu kwa mwaka 2016, mataifa haya mawili Julai mwaka 2016 yaliingia ama yalikubaliana kuboresha ubia wa kibiashara baina yao, ambapo Rais Paul Kagame wa Rwanda na hayati Dr. John Pombe Magufuli kupitia bandari ya Dar es Salaam walifungua ofisi mjini Kigali nchini Rwanda, ikiwa ni jitihada za kuongeza na kuimarisha biashara baina ya mataifa hayo mawili. Lakini mwaka 2016 Kigali ama Kigali Rwanda iliichagua Tanzania dhidi ya Kenya kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa kabisa ambayo tunajenga sasa hivi ya SGR. Sasa hivi tuko lot 5 na pana shaka itafika mpaka kule nchini Rwanda. Mataifa haya yameshakubaliana na Rwanda iliichagua Tanzania dhidi ya Kenya kwa sababu ya ushirikiano mkubwa uliopo baina ya mataifa haya. Nimeshakutajia kwamba si wa leo au kuwa wa jana tu, ni ushirikiano wa siku nyingi ama wa masiku mengi yaliyopita. Na hiyo yote kwa sababu Rwanda ni landlocked country, nchi ambayo haina ufuo wa bahari, kwamba itasafirisha bidhaa zake kupitia bahari kufika moja kwa moja mpaka Kigali na maeneo mengine ya nchi hiyo. Haitii shaka kuliko bandari nyingine za mataifa mengine, bandari ya Dar es Salaam kupitia bahari ya Hindi ikachaguliwa na Rais Paul Kagame akadondosha wino, Rais John Pombe Magufuli hayati akadondosha wino, na mataifa haya yakaingia katika ushirikiano huo. Kitu kingine, Rwanda, nchi iliyoko mashariki mwa Afrika, iliyo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, ina watu milioni 13.2. Milioni 13.2. Unaweza kutazama, wao pia ni kama Tanzania, walifanya sensa yao ya watu na makazi mwezi Agosti mwaka 2022, na hayo yalikuwa ni matokeo ya sensa ambayo yamewapa Rwanda idadi hiyo ya watu wake na mji wake mkuu Kigali. Kwa hiyo unaweza kutazama Kigali ni miongoni, mji wa Kigali ama jiji la Kigali ni miongoni mwa maeneo yanayounda majimbo matano yaliyopo nchini Rwanda. Katika sensa hiyo ya watu na makazi ya watu milioni 13.2, wanaume nchini Rwanda ni milioni 6.4, wakati wanawake ni milioni 6.8, na mji wa Kigali wenyewe una watu milioni 1.7. Unaweza kulinganisha na Dar es Salaam? Hapana. Dar es Salaam ina watu milioni 6. Unaweza kulinganisha na Tabora? Hapana. Tabora ina watu milioni 3. Unaweza kulinganisha na Dodoma? Hapana. Kwa hiyo unaweza kuangalia eneo hili lilivyo kwa ukubwa wake. Rwanda iko kimajimbo, inaongozwa kwa mtindo wa kimajimbo, na jiji la Kigali lenyewe linazo wilaya tatu za Nyarugenge, Gasabo na Kicukiro. Kuna jimbo la kusini ambalo lina wilaya za Nyanza, Kisagara, Nyaruguru, lakini Huye, Nyamagabe, Ruhango, Muhanga, Kamonyi. Lakini kuna jimbo la magharibi, kuna jimbo la kaskazini, kuna jimbo la mashariki lenye wilaya za Rwamagana, Nyagatare, Gatsibo, Kayonza, Kirehe, Ngoma na Bugesera. Ukiangalia majina hizo zote ni note za kiasili kabisa katika Jamhuri ya Rwanda. Kwa idadi hiyo ya watu inaonyesha Rwanda ina ukuaji ambao unaendelea kwa muda, na tangu nchi hiyo ilipopata uhuru mwaka 1962 kumekuwepo na ongezeko kubwa. Wakati walipofanya sensa yao ya kwanza kabisa Ya mwaka 1978 walikuwa na idadi ya watu milioni 4. Mpaka sasa hivi ongezeko hilo limefikia milioni 13 kwa sensa ya mwaka 2022. Wakati wanafanya sensa ya mwaka 78 kulikuwa na wanaume milioni 2.3 na wanawake wakiwa milioni 2.4. Kwa ongezeko hilo inamaanisha bado Rwanda inaendelea kujiwekea nafasi ya ukuaji zaidi. Nimekwambia na tunafahamu, tumekuwa tukilisema hilo, watu pia wamekuwa wakishuhudia na dunia inafahamu kwamba Rwanda imejiimarisha zaidi katika teknolojia na wengi wamekuwa wakitambua kama hub ya teknoloji. Watu wakizungumzia usafi, tunajua mikoa yetu hapa nyumbani kuna mikoa safi Ukizungumza mkoa kama Kilimanjaro, manispaa ya Moshi, ukienda kule mkoani Iringa na baadhi ya mikoa ambayo inafanya vizuri katika usafi, bila shaka watu huwa wanasema tuige ya pale Kigali. Kuna Watanzania wanaoishi Kigali, Rwanda na maeneo mengine, lakini pia kuna watu wengine wanaoishi ambao wamewahi kufika, ni mashuhuda wazuri kwamba ule mji ni msafi. Nidhamu ya usafi yote hiyo imewekezwa kwa sababu watu wanataka wapendeze kuanzia majumbani mwao, wapendeze kifikra na wapendeze kwenye maeneo yao ya kila siku. Kwa hiyo ni wazi kwamba Rwanda imefanya jitihada kubwa mpaka kufikia hatua hiyo, na hayo ni mambo mengine ya kuiga. Kuna watu wameshawahi kwenda, walishawahi kutumwa hapa hata kwenye masuala ya usafiri na usafirishaji. Nadhani ilikuwa ni mwaka jana, kama kumbukumbu hazijaenda mbali, basi itakuwa ni mwanzoni mwa mwaka huu wa 2023. Tulichokwenda kujifunza hata hawa tunaowafahamu kama bodaboda, sheria inafuatwa kwa kasi kubwa kule nchini Rwanda. Wakisimama kama ni kusimama eneo ambapo taa haziruhusu watu wote wanasimama, hakuna kuvuka hovyo hovyo. Hebu tupate burudani hapa ya muziki kwanza, alafu tutakuja tuendelee kuyafahamu ya Rwanda zaidi.
Ngoma bado zinaendelea tukisubiri Rais Paul Kagame atoke hapa nje, na itakuwa ni safari ya kuelekea sasa Ikulu ya Dar es Salaam ambapo atapata kuzungumza na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliye mwenyeji wake, na hapa aliyempokea ni Dr. Stergomena Lawrence Tax, waziri wa mambo ya nje wa Tanzania, katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Ushirikiano baina ya mataifa haya ni kitu ambacho ni kinawakutanisha viongozi hawa kuyajenga kwa pamoja, kuendeleza mashirikiano yaliyopo, lakini pia Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo kwa namna moja ama nyingine inaendelea kujitafuta kuwa na jumuiya bora kabisa ya watu zaidi ya milioni 100 wakielekea 150 baada ya kuikaribisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweka mashirikiano makubwa zaidi, sauti moja ya pamoja, na kama nilivyokujuza hapo awali kwamba jifya moja haliinji kichungu, yanahitajika ushirikiano wa wengi, na kidole kimoja tunasema hakiwezi kumuua, kidole kimoja hakivunji chawa. Chawa mdogo, lakini kwa kidole chako kimoja hata ukiwa bouncer inahitaji kazi sana kumuua. Kwa hiyo inahitaji ushirikiano wa walau vidole viwili vitatu ili kuangamiza maisha ya chawa. Chawa wetu wa maendeleo ni umaskini. Tunaweza kurejea tu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, umaskini, maradhi na ujinga. Hayo yote yanapaswa kuondoshwa kwenye jamii zetu kwa ushirikiano. Tanzania ikifanya, ifanye pia Rwanda, ifanye pia Kenya, ifanye Uganda, ifanye Burundi, ifanye Sudani Kusini, ifanye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata ushirikiano uliopo baina ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inaowezeshwa vizuri kabisa na viongozi wa mataifa haya imesababisha mpaka sasa hivi kuzungumza nawe imefikia mauzo ya bilioni 10 za Kimarekani, na tayari mazungumzo hayo ya kumkaribisha mgeni hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere yamekwisha kamilika na anaongozwa sasa na Waziri Stergomena Lawrence Tax kupanda gari hilo kuelekea Ikulu ya Dar es Salaam, ikiwa ni kituo cha kwanza unapofika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia anga. Sasa itafuatwa barabara ya Uhuru kuelekea Ikulu ya Dar es Salaam, na tayari watu wako hapa kufanikisha ziara hii ya Rais Paul Kagame. Nilikuwa ninakupa walau yanayozikutanisha nchi hizi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ushirikiano wa kibiashara baina ya mataifa haya umefikia kiasi ya dola bilioni 10 za Kimarekani kufikia Januari 12 mwaka 2023, na ikimkaribisha bado endelea kusoma upepo wa Somalia ambayo pia imeomba kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunafahamu pasi na shaka kwamba ushirikiano huu ukiendelea kukua zaidi na kukua zaidi na kuendelea kushamiri itakuwa ni kete kubwa katika kuyafikia maendeleo yaliyopo kwa mataifa haya yote. Tayari msafara ambao umembeba Rais Paul Kagame kutoka hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere unaondoka viwanjani hapa kuelekea Ikulu ya Dar es Salaam, na haitokuwa mwendo mrefu sana mpaka kufika Ikulu ya Dar es Salaam, na huko kutakuunganisha na wenzetu ambao wamekwisha weka timu tayari kuhakikisha mambo yanakwenda uzuri kabisa. Kila nukta, kila hatua, TBC haitokuacha na itakupa kila unachokistahili katika muktadha mzima wa kuyafahamu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia ya kiuongozi baina ya mataifa haya mawili. Kuna mambo ya kiushirikiano. Tanzania imeuza sana kufikia mwaka 2021, imeuza mauzo yaliyokuwa yanaongoza nchini Rwanda ni pamoja na mauzo yanayotokana na bidhaa za kilimo. Bidhaa za kilimo tuki